Ni watoto saba ambao watabarikiwa.
We have 7 kids who will be dedicated.
Naita kwa majina
I'm going to call names.
Modeste Filemon, karibu. Dieudonné Baruti, Dieudonné Baruti. Unasema AB au present? AB au present. Ana Lenga,
Naona baonekana ni watu vizuri.
Mado Julien Botanga, Filemon huyo hapa. Dieudonné anafuata Baruti, Ana Lenga anafuata. Mado Julien Botanga, Eto Papi, Jean-Pierre Papi,
Sasa wanatamani barikiwa msimu.
Elena Claude.
Twende kwa masomo, twende kwa masomo, twende.
Wale basi barikiwa moyo masomo sasa ucha.
Olesi barikiwe shika.
Okay, Aziza kamba sachwa mwana. Usina.
Quel fujo.
Family and friends of our children.
Familia na rafiki wa watoto wetu.
Even as our older children head out to their Sunday school classes,
Hata kama watoto wetu wakubwa wako wanaenda ku Sunday school,
we bring our younger children as a sign of dedication to give them to the Lord.
tunawaleta watoto wetu wadogo kuwabariki na kuwatoa kwa Mungu.
It is a privilege to present our children to God.
Napata fursa hii kuwaleta watoto wetu kwa Mungu.
Moses commanded parents to raise their children in the way of the Lord,
Musa aliamuru wazazi kulea watoto wake katika nyayo za Mungu,
training them to know God and follow him in all their hearts.
kuwafundisha kumjua Mungu na kumfuata katika mioyo yao.
Hannah gave us the example of presenting our children to God and dedicating them to his service.
Hana alitupa mfano wa kuwatoa watoto kwa Mungu na kuwabariki katika matendo yake.
These parents now bring their children to offer them in dedication
Hawa wazazi hapa wanaleta watoto wao kuwatoa kwa kuwabariki
and to pledge in the presence of this congregation to bring them up in the Lord's discipline and instruction.
na kukubali mbele ya kanisa kama watawalea kwa malezi mazuri.
Children are a gift from God, and we recognize they are given to us
Watoto ni zawadi kutoka kwa Mungu na tunatambua kuwa tunawapewa
so that we might lead them back into God.
ili tuwaongoze tena kwa Mungu.
So it is with joy and humility
Ni kwa furaha na unyenyekevu
that we present our children to God this morning,
kuwabariki watoto wetu mbele za Mungu asubuhi ya leo,
offering them back to Him that they might grow to become spiritual giants,
kuwatolea tena kwa Mungu ili wakomae kiroho,
carrying the truth of God with them
wakibeba ukweli wa Mungu ndani yao
wherever God leads them.
pale popote Mungu atakapowaongoza.
So listen to scripture from Deuteronomy 6, verses 4 through 7.
Msikie maandishi katika Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 4 hadi wa 7.
Listen, Israel, the Lord our God is the only true God.
So love the Lord your God with all your heart, soul, and strength. Memorize his laws and tell them to your children over and over again. Talk about them all the time, whether you are at home or walking along the road or going to bed at night or getting up in the morning.
Tunasoma katika lugha yetu ya nyumbani Kumbukumbu la Torati sura ya 6 4 hadi 7. Sikiliza ee Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja, nawe umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako na uendapo njiani na ulalapo na uondokapo. Amen.
And Matthew 19, verses 13 through 15. Some people brought their children to Jesus so that he could place his hands on them and pray for them. His disciples told the people to stop bothering him. But Jesus said, "Let the children come to me and don't try to stop them. People who are like these children belong to God's kingdom." After Jesus had placed his hands on the children, then he left.
Tunasoma Mathayo 19 sura na mstari wa 13 hadi 15. Ndipo akaletewa watoto wadogo ili aweke mikono yake juu yao na kuwaombea. Wanafunzi wake wakawakemea. Lakini Yesu akasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana walio mfano wa hao ufalme wa mbinguni ni wao. Akaweka mikono yake juu yao, akatoka huko. Amena.
Let's pray.
Tuombe.
Most High God, you made a covenant with your people.
Baba uliye juu, uliweka upatanisho na watoto wako.
You planned that they should live together as families.
Uliamua waishi pamoja kama familia.
Thank you for the privilege we have to dedicate our children to you.
Asante kwa nafasi ya tulio nayo ya kuwabariki leo.
Thank you for the hope that we have that they will keep your covenant and live to your glory.
Asante kwa tumaini tulio nayo kuwa watakuwa na upatanisho na wewe na kuishi katika kutaka kwako.
We ask that these children may be delivered from the power of sin and Satan.
Tunaomba uwatoe na uwaokoe katika nguvu za shetani na dhambi.
We ask that these children may be set apart by the power of your Holy Spirit.
Tunaomba hao watoto wawe tofauti katika nguvu ya Roho Mtakatifu.
We pray that these parents will help these children to be good examples to their children.
Tunaomba hao wazazi wasaidie watoto wao kuwa mifano mizuri.
May they lead their children to know you
Waongoze watoto wao kwa kukujua wewe
by what they say and by what they do.
katika maneno na matendo.
And we ask that this congregation will encourage parents and children to find wholeness in Jesus Christ.
Na tunaomba ili kanisa liendelee kuwasaidia wazazi kupata ukweli na utukufu katika Yesu Kristo.
Amen.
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 So parents, we have questions for you.
Wazazi, tuna maswali kwenu.
Are you ready?
Mko tayari?
I will ask in English and Pastor Abwe will ask in Swahili.
Nitauliza kwa Kiingereza na Pastor Abwe atatafsiri kwa Kiswahili.
And then answer loudly so the entire congregation can hear you.
Na mjibu kwa sauti kubwa ili kanisa iwasikie.
Do you dedicate your child to the Lord?
Je, mnawatoa watoto wenu kubarikiwa kuwa watoto wa Mungu?
Do you renounce the devil on behalf of your child?
Je, mnakataa shetani kwa niaba ya watoto wenu?
Will you be a good example to your child of your faith in Jesus Christ?
Je, mtakuwa mfano mzuri wa imani yenu katika Yesu Kristo mbele ya watoto wako?
Do you believe the Bible is the Word of God?
Je, unakubali Biblia ni neno la Mungu?
Will you teach your child in godly ways and lead them to personal faith in Christ?
Je, mtafundisha watoto wenu katika njia za Mungu na kuwaongoza katika imani ya Kikristo?
And congregation, we have a question for you as well.
Na kanisa, tuna swali kwenu.
Will you support these families
Je, mtazisaidia hizi familia
with your prayers and encouragement
kwa maombi na usisitizi
and help them to keep these promises they make today?
na kuwasaidia kuweka hizi ahadi ambazo wanasema leo?
Amen, amen, amen.
Modeste Filemon. Modeste Filemon.
Modeste Philemon, in the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit, and on behalf of your parents and this congregation, I dedicate you to Jesus. Amen.
Dieudonné Baruti. Dieudonné Baruti. Dieudonné Baruti. Yeah, Dieudonné Baruti.
Dieudonné Barute.
Okay, right.
Where should I turn around? Dieudonné Barute, in the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit, and on behalf of your parents and this congregation, we dedicate you to Jesus today. Amen.
Amen. Anna Alenga.
Anna Alenga.
Okay.
Anna Alenga, in the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit, and on behalf of your parents and this congregation, we present you and dedicate you to Jesus this morning. Amen.
Mado Julien Botanga. Mado Julien Botanga. Mado Julien Botanga.
Madhu Julian Batenga.
Botanga.
No?
Botanga.
Botanga.
Right.
On behalf of your parents and this congregation, we present you in the name of the Holy Spirit and the Father and the Son to Jesus this morning. Amen.
Eto Papi. Eto Papi.
May I put my hand on your forehead?
Eto papi.
Okay. Eto, in the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit, and on behalf of your parents and this congregation, we dedicate you to Jesus today. Amen?
Jean-Pierre Papi.
Hello, Jean-Pierre. Can I hold you? Jean-Pierre Papi, in the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit, and on behalf of your parents and this congregation, we dedicate you to Jesus today. Amen?
Elena Claude. Elena Claude. Elena Claude.
Your little one. Elena Claude, in the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit, and on behalf of your parents and this congregation, we dedicate you to Jesus this morning. Amen?
Thank you. Tuombe Mungu. Asante Mwenyezi Mungu, tunashukuru kipindi hichi. Tunakabidhi watoto hawa katika vitanga vya mikono vyako, uwalee, uwalinde hadi maisha yao yote hapa duniani na mbinguni. Ni katika jina la Yesu tunaomba, amen.